Bwana Arne Slot, usiongoje Arsenali, usiongoje Arsenali bwana, resign uende home. Resign uende home. Usiongoje kuwa sacked. Juu Arsenal on Thursday na Liverpool, unajua vile tuna revenge. Mnajua vile watu na revenge. Na ile bao ya Szoboszlai, ile bao ya Szoboszlai iko fresh kwa mind. Iko fresh kwa mind ya Raya, itakaa mbaya bwana. Gabriel Magalhaes bado wako. King of corner, King of corner bado wako. Arne Slot, Amorim ameenda, Maresca ameenda. You are next. You are next. Resign. Usikuje Emirates Stadium. Usikuje pale Emirates Stadium. Itakaa mbaya bwana. Lazima tubaki juu ya meza. Na raundi kupigwa ni selfie, kura na kupigiwa. Maybe simu bwana. Timu ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Mimi nakushow hakuna watu wako na mdomo kama watu wa Arsenal. Watu wa Arsenal. Ukapepeta unasema nini? Kuroroa wewe. Lakini unajua Arsenal ni kama ule kula wa area kanasema kaezi tekwa. Lakini kanyonyo hii kanachapwa na njaa dakika za lala salama. Kana kuja kwako kaa ashaji dara. Wewe kazi yako tu ni kukapeni kwa ukuta. Usitake jua.
There's no league that was won in January.
Okay.
We are giving them the fire, the fight. Hii inaenda kuwa nzito na inapigwa ndani ya Emirates saa 5 usiku. Haki ya nani? Arsenal leo anadondosha alama 3.
Tuliwaambia relax, kila mtu atapigwa na Arsenal hapa Emirates Stadium. Tuliwaambia timu zote za EPL wa relax hapa Emirates Stadium, lazima Arsenal iue mtu. Hapa ni kichinjio, hapa ni kichinjio. Na nasikia Liverpool leo wamejileta Emirates Stadium. Liverpool leo wamejileta Emirates Stadium. Nahurumia Szoboszlai, nahurumia Szoboszlai. Kwani hajui Gabriel Magalhaes ako? Kwani hajui King of Corner ako Gabriel Magalhaes? Tuliwaambia bwana, ligi raundi tunabeba. Raundi hakuna kumaliza namba 2 na raundi hakuna kushuka, maybe stairs peke yake. Mimi nashangaa bwana, United opposition, United opposition, Manchester, Chelsea, Man City, Liverpool, Newcastle, Aston Villa, watu wamechanganyikiwa. Wamechanganyikiwa sasa hizi wanasema ati Arsenal hii kikombe tunabeba. Ati kikombe tunabeba, tumefurahia. Kumbe adui anaweza kuwa rafiki yako. Wakati nabeba kikombe, bana nimefurahia sana bwana. Mimi leo na iwe Liverpool, Arne Slot ende home, alafu ligi kuja Emirates Stadium, timu ni hii bwana. Na ukisikia ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Arsenal versus Liverpool at Emirates on Thursday. And I hope Arsenal wana trend juu hatutaki excuses kama za last time. Last time tuliwapiganga kamoja. Kamoja ka uchungu, hawajawahi sahau na hiyo kitu. I hope wana trend juu walisema last time, oh, mliangukia hiyo free kick. Nani anaweza angukia free kick kama hiyo? Honestly, honestly. Anyway, we want to confirm once again, hatukuangukia. Hiyo nayo ilikuwa free kick ya kimataifa and we are coming there at Emirates na tutawaibishia hapo. The worst we can do at Emirates on Thursday is a draw. Mimi nayo kukubali Arsenal ati itatupiga, hata ili you take me to jail cause tupigwe aje na Arsenal? Of all the team, hata ili tupigwe na any other club but not Arsenal. Arsenal ikitupiga, mniite umbwa. Cause tupigwe aje na hiai? How can defending champions be beaten by a trophyless team like Arsenal? Can never be us. Can never.
Aston Villa na Manchester City. Wacheni sasa leo Arsenal aweke class kwa kuwaonyesha vile watu wana win. Wacheni leo si ni Liverpool. Leo Arsenal anakuwa na 51 points ahead of you. Anakuwa 51 points. Sasa yako 48. 51 nakwambia. 51 points nakwambia itakaa mbaya. 51. Wewe kaeni hapa tu. Oh, si mnasema mimi ni hii Arsenal. Wacheni sasa muone. Mimi niliwaambia nitawaambia ukweli. Acheni muone. Leo Liverpool hakuna kutoroka. Hakuna mahali ati Liverpool akienda hii kona atashikwa, akienda huku kila mahali lazima arudishwe tu katikati afanywe kitu. Lazima. Lazima. So mko hapo, oh, ati Liverpool man, nini ati Manchester City to win the league. Which league? Unless next year, next season, if hapo sijui this season no, ati Aston Villa to win the league. Who told you? I'm here to prove people wrong. Hadi wanasemanga mimi ni Arsenal. I don't care about that. Mine, I will tell you the truth. It's either you take it or you leave it, but I will tell you. Na hapo utakwanga tu kitoroka video zangu hivi, unasema hutaki kuniona, ukiscroll hivi unakutana tu na mimi niko tu hapo Arsenal to win. Utakuwa tu na hepa. Ukijaribu kufanya nini, ukienda kwa nini TikTok, video ya kwanza kutokezea ni yangu, Arsenal to win. Utaenda wapi? Niko na wewe kila kona. Huyu jamaa naonanga wengine wanasema huyu jamaa tunaweza mfanya aje asikuwa anatokea kwa simu yangu. Utaniona tu hata ukiniblock, siku utachukua simu ya mtu mwingine ukiscroll tu hivi next ni mimi na kukumbuka kwa sababu nasaidia maisha yako.
Halo. Arsenali ikipiga Liverpool leo.
Na wanachezea Emirates watakuwa na 51 points. Wakipiga tu Liverpool tu, kikombe peleko tu Emirates ikaange tu huko. Waizoee. Japo ligi itakuwa ishaenda. Hata siamini. Ni Arsenal nasema inabeba ligi. Kwa jitambua, piga link hapo kwa bio. Join hela.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. And forevermore. In Jesus' name, let's go. Say,
Baraka nimepokea, Kwako nimetulia, nisije tumbukia kwa mambo ya dunia, kwako nijifiche milele.
hey.
Fitina zanizingira, anasa kila kona.
Tunajua caretaker ulifurahia jana tulidraw against Brighton, lakini haina shida. Sisi tunasema hivi, nyinyi shindeni game zenyu Arsenal, shindeni game zenyu. Mko na Liverpool, hata Liverpool mkiangukia mkishinda iko tu sawa. Point na sasa zimebakia tano, lakini kama mkishinda Liverpool manze zimeongezeka tena. Lakini Liverpool anaweza tupea furaha. Ancelotti manze, shinda hii game. Hii game ni crucial. Wewe shinda tu hii game peke yake, utuachie zingine zimebakia. Shinda hii game, utuachie point zingine zimebakia, tunazikujia. Juu pale manze kuna kijana Dominic Szoboszlai. Dominic Szoboszlai ako pale na kuna Isak manze. Mtu surprise. Hata ile wale kudingli tutachukua. Hata wale kudingli tutachukua ama pia draw manze. Huyu caretaker anakimbia sana. Huyu caretaker anakimbia sana bwana.
Unajua sasa penye tumefika, mimi ukiniambia Arsenal haiwezi beba hii Premier League na kuona tu kama katuni. Na kuona tu yani unabweka tu. Unabweka tu kama dogi. Si, yani sisikii. Nashangaa tu huyu mtu nasema nini. Kwa sababu penye imefika hapa na penye result zenye zimepatikana jana kwa Man City. Hakuna. Hii Arsenal imeenda nayo. Okay. Game ya leo Arsenal, imagine wakiwin, wapige Liverpool, wanaenda ahead with 8 clear points. Just imagine wanasonga mbele hivyo. Alafu kuja uniambie ndio sijui kusoma, lakini kwani sioni picha? Picha peke yake naona venye mambo imeharibika. Kwa table naona venye mambo iko. Kwani unaniona mimi ni mjinga mpaka hata siwezi ona picha? Hii imeenda. Na itabidi tukubali. Itabidi tuanze kukubali tu pole pole na tukubali hiyo imeenda. Hii Arteta amebeba. So tuanze kupanga future. Tuanze kuplan next season. Na hakuna kitu tunaweza fanya, tutafanya nini? Kwa hivyo tujiue. Tufanye nini?
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada Arsenali ligi ni yetu. Arsenali ligi ni yetu. Asanteni sana. Arsenali ligi ni yetu. Hata kama tujacheza Man City unapiga draw. Hata kama tujacheza Hetworth ni successful. Hata kama tujacheza pointi za hizi zinaongezeka. Tuliwaambia bwana, round hii lazima Arsenal timu wakala tubebe vikombe. Tulisema vitu zingine tubebi, ni kikombe peke yake lazima tubebe. Wamecheka sana ati Pep Guardiola. Ati Pep Guardiola anashinda Arteta. Arteta round hii aliwaambia sisi kama Arsenali ni kuwin tu. Liverpool kesho. Liverpool kesho. Bwana Man City wamedraw tena bwana. Ni furaha iliyoje? Ni furaha iliyoje?
Hatupigwi. Hiyo Liverpool revenge ndio hii tunaenda kupiga saa hii sasa.
Arsenal is going to take on Liverpool pale Emirates Stadium, eh?
Kabisa.
Game itakuwaje?
Ungesema hivi. Liverpool is going to go to the Arsenal Stadium, the Emirates Stadium, our fortress, our home. Pale ni noma, pale hatujapigwa.
Wacha nitumie yako basi.
Pale hatujapigwa hii season. Na nataka nikwambie hivi na niambie watu wa Arsenal. Hatupigwi. Hiyo Liverpool revenge ndio hii tunaenda kupiga saa hii sasa. Kale ka 1-0 ile yenye Szoboszlai tufanyie hivyo. Saa hii tuko na
Nasikia watu wanasema ati walibahatika. Ni ukweli?
Well, free kick unajua hiyo ni set piece and anything can happen. So mi siwezi sema ati ni bahati, but it was a very balanced game hiyo time tukicheza nao. Ni ile walipata one brilliant moment na wakatushinda. So mi na expect tukija kucheza nao, Arteta tu aende full swing. Asijaribu ku hold back. Na hii ni team tunaweza piga. Kama wanashikwa draw na Leeds, wewe umeona bao imefungwa ya pili against hao. Hao ni team tutapiga.
The same same Liverpool ilipiga Arsenal, but then it went on to lose almost 3 games in a row, 5 games in a row. In like 8 games walikuwa na only one win. Do you think that they can, after drawing against Fulham, wanaweza kuja na miracle tena wachape Arsenal?
Anything kwa football ni possible. But hii Arsenal tuko nayo saa hii, ile squad tuko nayo saa hii, ile bench iko saa hii, sioni venye Liverpool inaweza tupiga. Of course football kila kitu inaweza fanyika, lakini bado najaribu kufikiria angle yenye watatupiga nao. Ati wakuwe wa kwanza hao ndo wanatunyang'anya win hapo Emirates Stadium. Hiyo kitu hata bana ni kama ndoto ya mchana. Si hiyo it doesn't resonate well with me. Si hapana, no.
This is the only reason why Liverpool should not lose against Arsenal. Look what they did last year.
Always the bridesmaid, never the bride. But if Liverpool loses, he will be the bride and he will eventually win the Premier League. Liverpool, do not forget this.
The Arsenal is playing today against Liverpool. But unfortunately, the entire world is against Arsenal. Manchester City fans, Liverpool fans, Man United fans, Chelsea fans, Tottenham fans, everybody, every opponent of Arsenal. And I don't understand why they hate Arsenal. I don't understand. Because this energy is never like this. Whenever, like last season when Liverpool was leading, the energy was not like this. When Manchester City has been winning the Premier League or have been the favorites to win, the energy has never been like this. I don't understand why is it that these other teams hate Arsenal. Talk to me on the comment section there. Why do you think these other teams hate Arsenal? Or why do you think, or why do you hate Arsenal if you're an opponent fan? Talk to me on the comment section there. Because this is just too much. Hey.
Breaking, breaking, breaking news. Arne Slot have been sacked by FSG. Arne Slot is no longer a Liverpool manager. Oh my gosh. Oh my goodness. Anyway, I'm just practicing for future.
Please, my Arsenal, please, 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 please. You only have one job to do. Only one. Beat Liverpool for me. Simple. Very, very simple. We just need the party to continue. Simple.
They needed luck to beat us.
Yeah.
This time round hakuna cha luck hapo. Kila mtu ako fit, Gabriel ako sawa.
Arsenal is going to take on Liverpool pale Emirates Stadium. Eh?
Yes.
What should we expect from this game?
Hapa kitu yenye mta expect ni kichapo tu. Tunaenda kuchapa Liverpool mbaya sana.
Yeah.
Yeah.
Why are you so confident about this?
Okay, mi kulingana na performance yetu kufikia saa hii, tumepoteza only two matches na ni Aston Villa na Liverpool.
Yes. And you have not lost any match. Pale Emirates.
Emirates pia hatuja lost any match pale Emirates.
Yeah.
Yeah.
Tumeona pale vizuri Man City ishapiga draw yake na Brighton, eh? Do you think that this is going to be a very big motivating factor for Arsenal to win this game?
Okay, ukiangalia in the past, huko nyuma hizo season zilizopita, Man City ilikuwa inatushindia hizo. Hatukuwa tuna take our opportunities. No, opportunity kama Man City ime drop points, hatukuwa tuna take. This time round I know we can take it na tunaenda kuchapa Liverpool kesho.
Yes.
Yeah.
What is the main driving point that makes you say that you are going to beat Man City kesho?
Nini?
You're going to beat Liverpool.
Liverpool.
Yes.
Kulingana na performance yetu. Emirates. Hapo ni fortress. Hapo kama una
It is not about the revenge.
Pia revenge hapo iko. Walitupiga bao moja, waliangukia pale Anfield.
Ai, free kick sio huwezi sema mtu
Yeah, they needed luck to beat us. This time round hakuna cha luck hapo. Kila mtu ako fit, Gabriel ako sawa. Na Gyökeres ako pale atavaa mask kesho. Pia Saka na expect akuwe na assist hapo na bao. Pia Martinelli, you know Martinelli what he does. Kukimbia Trossard.
What is the scoreline prediction of this game?
Okay, scoreline mimi nasema hapa ni 3-0. 3-0.
In favor of Arsenal.
Arsenal, yeah.
Tupatane full time.
Kabisa tupatane.
Sasa.
Tuzoze hapa.
Nadhani Arsenal ikibeba ligi hii Kenya itakuwa.
Ni mbaya bro. Nitatembea na boxer ya red na imeandikwa Arsenal alafu mbele mashini iko juu.
Timu yako Arsenal inaenda kupata
Yes. Yeah.
Timu yako Arsenal iko on top of the table, si ndio?
Unaweza ongeza the mighty Arsenal.
Wewe ongeza sasa.
Ya timu yangu huko tumeishi. Tumekujua na waganga njia zote, hata unawajua. Mganga mkubwa adui wa Arsenal mkubwa unamjua. Leo sitaki kumuita jina.
Wow.
Ule anakuanga na shingo hivi. Sijamtaja. Game gani hiyo?
Arsenal inaenda kucheza na Liverpool.
Yeah.
Hii game unadhani itakuwaje?
Hii game si moto sana.
Yeah.
Kwa saizi kitu yenye tuko saizi kama Arsenal. Si ni second leg.
Yeah.
Revenge, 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 revenge. Yeah.
Unadhani nini inaweza zuia Arsenal kubeba ligi hii season?
Kitu inaweza zuia?
Yeah.
Masagara. Akiacha kwenda Tanzania kwa waganga tunaweza win by the way ligi. Yeah.
So umesema kitu Masagara huwa anafanya yeye zidi akifanya ligi ya mbebi.
Yani hata Arsenal inacheza tu na Shakahola unaona ameweka mikono hivi. Huyo tu ndio mtu ametukazia kubeba ligi.
Unadhani Arsenal ikibeba ligi hii Kenya itakuwa?
Ni mbaya bro. Nitatembea na boxer ya red na imeandikwa Arsenal alafu mbele mashini iko juu.
Game ya Liverpool full time itakuwa ngapi?
Ikienda mbaya ni 1-2. Yes, Wajaluo saseni ikienda mbaya ni 1-2.
Umesema hapo Emirates mnafungwa.
Yeah.
Hapo Emirates mtafungwa.
Ikienda mbaya.
Ikienda mbaya.
Game tunakula Ikienda mzuri 3-0.
Na ikienda mzuri? Sasa.
Yes.
Haya.
Happy New Year.
Happy New Year.
Costa.